Mtazamaji wangu, na wakati mwingine ambaye Mungu amechagua siku ya leo tarehe 15 kwa ajili neno lako takatifu likujie mahali ulipo. Na wakati neno la Mungu linakujia, ukiwa Mkristo mzuri ama mwanadamu mzuri, utatulia mahali utulize moyo wako. Kipindi ni cha Tuliza Moyo, na niko na tumaini Mungu anakupenda vile ananipenda, kwa sababu umeamka, unatembea, umefika jioni njema, nami hivyo hivyo nimefika jioni njema. Wacha tuweke fikra pamoja, tuone Mungu atatutendea nini. Naomba kwa ajili ya kipindi cha Tuliza Moyo. Baba, katika jina la Yesu, Mwana Mungu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Umekuwa mwema, umetulinda mchana wote, tumefika jioni njema kwa ajili ya utukufu wako. Wacha rehema zako zimiminike ndani ya wapendwa, ndani ya mioyo yao, ili wasikie neno takatifu, watulize mioyo zao, ili Baba neno lako liinuliwe. Baba, nitasema asante. Haribu mipango mbaya kwa maisha ya hawa wapendwa, haribu mipango mbaya katika ndoa zao. Baba, nitasema asante. Warudishie imani, watulize mioyo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mtazamaji wangu, tunaenda kwa kitabu cha Isaya. Isaya 41, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Andiko takatifu inatueleza ya kwamba tunyamaze sisi wa Kristo, ama we mpendwa, Mungu alikuumba na akakuweka katika ulimwengu huu, katika dunia hii, na akaona ya kwamba wewe umetosha kukaa mahali fulani, wewe umetosha kusimamia kikundi fulani, wewe umetosha kusimamia kanisa fulani. Ujue ya kwamba wakati Mungu anakuchakua, anakuweka mahali, wewe nyamaza kwanza, enda pole pole na kuangalia dalili vile inaendelea. Hata siku jua linapochomoza, unaangalia mawingu, unaona ni jua imetoka ama ni mawingu. Watu wengi utabiri husema leo hakuna jua, wengine wanasema leo jua ni kali. Hata siku ya maisha yako inajulikana asubuhi. Haleluya. Nataka mpendwa uchukue imani ya kwamba Mungu wakati anakuamsha, kuna siku iko na mambo yake, kuna siku iko na mambo yake, hata usiku kuna mambo yake. Lakini chukua moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, uangalie, uone ni Mungu amekupangia nini. Tunyamaze, wacha kulalamika. Unalalamika hili, unalalamika hii, hili, hili, na ujue ya kwamba Mungu naye ako na lengo moja kwako. Cha maana kwako amekupa uzima. Cha maana kwako amekupea unapumua pumzi. Cha maana akili yako haijaenda zigzag, imesimama. Wewe ni mwanadamu, sio wasimu, wewe ni mwanadamu. Nataka siku ya leo, kuanzia leo utulize moyo wako. Wacha kukimbia na maneno, wacha kukimbia na kuongea, wacha kukimbia na kupanga mipango yenye uwezi. Enda pole pole, Mungu naye anakuangalia, atakufungulia, atakupanua. Ulikuwa chini kwa ajili ya kunyamaza kwako, kutulia kwako, Kunyamaza kwako anakupangia mambo mazuri. Kristo akikuchakulia mambo mazuri, ujue wengi hawatasikia vizuri. Wengine wanafeel vibaya, wengine wanashangilia, wengine wanakuchekelea. Lakini we muumba wako ndio wa maana kwa maisha yako. Murudie, we nyamaza, tulia, tuliza moyo. Mungu ako na mipango mizuri. Mbio ni mzuri, lakini kuanza mbio sio kumaliza. Enda na utaratibu wa kukimbia. Sisi kama Wakristo tusiwe na marathon. Ujue watu unatoka tu ho mbio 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 mbio, hata we mwenyewe unajitoa mbio mbio mbio, unafika mahali sasa tena unaanza kurekea. Ujue wakati unaanza kurekea, mataifa wanakuona. Na wakati mataifa wanakuona ndio wanajipanga. Ebu tuliza moyo wako, mataifa wakusome, wakusongee, wahubirie, wabadilike. Dunia hii wacha kulaumu mtu, mtoto fulani, baba fulani amezaa mtoto ni gaidi, baba fulani amezaa mtoto ni mwizi. Wewe ombea, wewe vile umejua huyo ni mwizi, muombee. Vile umejua huyo ni gaidi, muombee. Kuna siku inafika huyo mtoto atakuwa mhubiri mzuri sana, atakuwa mwalimu mzuri wa kufundisha wenzake. Ujue nakupa mfano Sauli. Saulo alikuwa mbaya sana, alikuwa mtu muuaji, lakini kwa ajili ya maombezi, wakati watumishi walikuwa naomba, mpaka ikafikia Saulo akabadilika akaitwa Paulo. Ni wakati aliitwa Paulo, aliendelea kujenga makanisa. Saulo lilifutwa kabisa, lilifutwa kabisa, akaitwa Paulo. Hata wewe mpendwa, wacha kujiona ya kwamba hatuweni kwisha, usharokwa. Hapana, wewe kaa chini, utulize moyo wako, fikiria mzazi wako aliteseka na wewe kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9 kwa tumbo, mpaka ukasaliwa, umefika miaka 20 na unatenda mambo mabaya. Kwa boma unakaa wiki moja unaenda jela. Kwa boma unaenda muda kidogo unasikisiwa unafungwa. Wacha nikwambie, hata we mfungwa mwenye uko gerezani saa hii, si kupenda kwako, si kupenda kwako. Kaa chini ufikirie na uone ni nini utafanya. Kila mwaka unaenda jela, kila mwaka unaenda jela, kila mwezi unalaumiwa. Ukiwa nyumbani lazima mkosane na mtu akupike ama upike mtu. Kaa chini utulize moyo wako. Vile umekaa hivyo unanihoji, tuliza moyo wako mpendwa, hapo gerezani mahali ulipo, uone ya kwamba ulisingisiwa. Hiyo tamu ya kusingisiwa, uanze kutubu mahali pale umekaa hapo gerezani. Anza kutubu, waambie Mungu nisamee, tamu mbaya waliniita jina ule mtu alikuwa anasingisiwa. Mungu nisamee, nikitoka hapa niwe tofauti. Ni wengi wanafungwa lakini wakitoka ni wahubiri. Ni wengi wanalaumiwa kwa boma lakini wakiokoka wanahubiri Injili. Wanatembea wanakaa na vikundi vizuri. Ebu badilisha mwenendo wako, badilisha kutembea kwako, tuliza moyo mpendwa, wacha kujilaumu. Mungu anataka ubadilike kuanzia leo. Ujue nimetembea nimepata hata wale wafungwa wote, tuna wale wamesingisiwa tu, kutokuwa na hela wamefungwa, kutokuwa na mashahidi wa kumsaidia amefungwa, lakini nakuombea mahali uko hapo gerezani, Mungu akufikie, akukuse moyo wako, akukuse imani yako, akuse maisha yako na ubadilike. Utaitwa Paulo, hautaitwa Saulo. Saulo wakati alikuwa anatenda haya matendo yote, alikuwa anaona yeye anafanya, amefaa kufanya hii, anafaa kuharibu. Lakini wakati Mungu alimfikia, alikutana na mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, akakonga moyo wake, moyo ukatulia. Kutulia, kuanza kuongea, alibadilisha kuongea kwa uwacha, alitoka akahubiri Injili, akajenga makanisa. Ukienda Waefeso, Warumi, Wakorintho, mpaka akaenda Wagalatia. Je, wewe ni nani?
Wewe ni nani mwenye uwezi badilika? Wewe mpendwa mwenye unachukua kila wiki unakosana na jirani yako kwa ajili ya mpaka ya shamba. Kaa chini utulie. Sehemu yako ya mpaka ni mwili wako huu. Hakuna jirani ya mwili hapa. Hakuna jirani. Akili yako unaona mwenye mnapakana kwa shamba ndio jirani. Chukua mwili wako, ikiwa hajachuna wewe, mbona unasema jirani mubaya? Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Usikie sauti hii na kufundisha nayo, na uingie ndani mwako, umpokee Yesu Kristo, uombe msamaha kwa Mungu, uishi maisha mazuri. Kristo ako pamoja na wewe. Kristo ndio anakutambua. Kristo ndio alikuweka hii makuja. Hakukuwa naunganisha na cell tape. Hii makuja hakuunganisha na nut. Ni nyama tu kwa nyama, lakini inaitwa makuja. Ukiangalia vitole vina ukifanya hivi kila kitole iko na vile inaenda. Hata mwanadamu huko hivyo. Ikiwa hii kitole itakonjeka, hii itakuwa karibu, lakini inaombea hii polepole. Hata wewe ombea mwenzako mwenye unaona ni mbaya, muombe Mungu amfikie, atulize moyo. Na Mungu naye atasimama na wewe. Mungu ataona umemuombea amebadilika, atakuongeza kiwango ingine. Hata mtu mwenye ameona alikuroka atapaki kinywa wazi kwa ajili umebadilika, mienendo iko tofauti. Ukeni ikiwa mahali wanakuita, wakati huyo mchawi anakuja anafikiria anaenda kuokota wengine, atakukuta unahubiri Injili ama umesimamia ibada, atasema mimi nimeshindwa, wacha niokoke. Wakati ataokoka, heri itakuwa, dunia itakuwa imekombolewa. Na kuomba ndugu yangu, dada yangu, zile fikra zako za kuharibu ndoa yako vunja zote, rudi kwa imani, rudi kwa ndoa. Vile unaona msana kusumbua sana mpaka unaanza kulia tu machozi kila wakati ni machozi. Chukua kitambaa, pangusa machozi kwa macho zako, itisha Mungu umuonyeshe, huyu mume wangu jina ni fulani, naye ameniambia nikae na yeye na anaanza kunitesa. Mungu akuse huyo jamaa, arudi mume wako huyo, fikra irudi kwako, muishi pamoja. Mpendwa mtazamaji wangu, mwanadada mwenye wewe, yani ukioleka unaoleka vizuri, lakini kitu imejenga ndani mwako, uko na vyama kwa mwili. Wakati unaoleka, chama moja cha kutoka kwa ndoa kinakuja inakwambia unafanya nini hapa? Ulikuwa nje, ulikuwa unapata 500, 300, 400, inakutoa. Unarudi. Ujue miaka inaenda. Siku ambayo itafika ya wanataka kuona matendo yako, utapaki peke yako. Na wewe kama mwanadada utasiku. Ujue Waafrika nao wako na tabia mbaya. Wanakuweka wazi. Watakusika nyuma ya nje kwa mandizi. Halafu mnaanza kusema mbona sisi wanadada tunasikwa kwa mandizi. Mnasikwa kwa mandizi kwa ajili ya tabia, vyama vyenye viko ndani mwako vinakufanya hauwezi kuoleka. Na mwanaume tena ni hivyo. Wakati hauna mwanamke wakitaka kusika wanaongeanga maneno machafu kwako, alafu wanakutupa tu huko. Wacha nikwambie, rekebisha mwenendo, ukae na mke wako, tuliza moyo ndugu yangu, tuliza moyo dada yangu. Hakuna mahali mtu anapata raha, lazima upitie kwa mambo. Hata saa ya mkono unaweka betri ama unaweka machira, unasongeza machira ndio ianze kutembea. Nini itakufanya ujue kesho ni siku mzito? Wakati unalala njaa ndio utajua kesho ni siku mzito. Utaona sasa maisha yako unaanza kusema maisha yangu ni mbaya, nalala njaa. Anza kujipanga saa hizi, ndugu yangu, dada yangu, rudisha imani kwa Mungu wako aliyekuumba. Wewe ulikuwa umeokoka, umefika mahali umekataa wokovu, unasema siendelei. Ni sawa, huendelei, lakini nakurudisha, tuliza moyo. Ikiwa uliona uzito kwa kanisa, rudi kwa kanisa unyenyekee.
Ikiwa mwenzako ndiye alifanya ukaanza vikwazo, kusema vikwazo, toka kwa vikwazo enda kwa imani. Ni wakati unasonga kwa imani, Mungu ako pamoja na wewe. Amesema nyamazeni. Hii mstari inanikenga sana. Inanikenga sana. Inasema nyamazeni mbele zangu. Mnapiga kelele. Unapiga kelele kwa ajili ya fulani. Hizo kelele ni zako tu. Mungu anataka sauti yako itoke pole pole kwa kinywa chako, pole pole kwa imani yako itamfikia. Wakati inamfikia, utaona mwili wako uko sawa. Utaona wewe sasa uko sawa sawa. Utaona Mungu amekutembelea. Wakati unakuza kila kitu utaona ni sawa. Ukiangalia miaka inaenda ikibadilika. Bila kukaa mahali ukiomba, mambo imebadilika. Wakristo kaeni kwa imani. Wapendwa, kaeni kwa imani ya kukombolewa. Na ikiwa ungali duniani, kaa kwa imani, Mungu akufikie. Wakati utakaa kwa imani, Mungu atakufikia. Mungu atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua kwa ajili ya imani yako, kwa kunyamaza. Mpendo, ukienda mahali watu wamejaa ni wengi, wacha kujipepa na kujionyesha ati wewe ndio unajua kuongea. Ule mtu amenyamaza ako na faida zaidi. Anachukua kila jambo, analiona hili ni mbaya, mimi nikisimama sitaongea hivi. Akiongea au mtu akisimama anasema mimi naona hilo ni mbaya. Kaa mahali unyamaze, nyamaza. Boma zile zinaomba kila wakati, boma lile linaomba kila wakati, limekuwa la nyota. Hakuna makelele, ni kunyamaza tu. Ukitaka kusikia sauti ni ya redio inaimba nyimbo za kwaya, ni ya redio usikie mahubiri ama TV. Lakini wewe umekuwa public address kwa boma lako. Kila jambo unapepa sauti, kila jambo unapepa sauti, hati kwa ajili umeoleka. Wakikwambia unaongea, unasema nani hapa ni kwangu, ni mimi naongea. Ni kwako ndio, lakini heshima gani kwa kuongea unapata? Tuliza moyo, tuliza moyo mpendwa. Ndugu yangu, tuliza moyo. Hata ukiwa msimamishi wa shule, tuliza moyo. Simama na walimu wako vizuri, ongea nao kama walimu. Hata ukuwe head teacher, ujue ya kwamba nitaongea nao kwa njia nzuri. Ukiwa bishop, ongea na pastors kwa njia nzuri. Ukiwa yeye karani, kaa na wenzako vizuri. Balance maisha yako na wapendwa. Haleluya. Mungu ni mwema, anatenda yaliyo mema. Namaliza, wakati mama mjamzito anapobarikiwa na mtoto, atabarikiwa na mtoto, lakini atafika mahali kufikia miezi 9, fikra yake inakuwa tofauti. Nitazaa vizuri ama nitakufa? Nitashindwa ama nitafaulu? Hata wewe chukua maisha yako kama mama mjamzito, ujue ya kwamba wakati ulianza, ulianza mzuri, utamaliza vizuri ama vibaya. Mungu wa amani akubariki. Naomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, shukrani kubwa na kurudishia vile Baba unatenda mambo makubwa. Naombea wale wako gerezani, wakuse na mkono wako mtakatifu. Baba, wamalize vifungo, warudi nyumbani kama wamebadilika, wahubiri injili yako. Tuna wale wanalaumiwa kila wakati. Mungu wangu, wafikie ndani ya mioyo yao, watulize mioyo ili wabadilike. Wanapohubiri injili, Baba atasema asante. Wanapobadilika, Baba tashukuru jina lako. Utakuwa mwaminifu ndani wa wapenda hao. Baba, wakibadilika, tashukuru jina lako. Ndoa yenye inataka kusambaratika na iombea Baba, isimame, ipate kusimama. Mzee mwenye alikuwa moyo wake umekasirika, anasema hataki kukaa kwa na mke. Mungu wangu, mkuse moyo wake, arudie mke wake, wakae pamoja. Na ule mwanadada alikuwa ameamua, ako na tabia kuoleka na kutoka, kuoleka na kutoka, mtulize, anyamaze, Mungu aingie ndani mwake, atengeneze ndoa yake. Tutasema asante. Wale wako kwa wote na waombea. Usije babu kafa moyo, utakufa. Mungu ako pamoja na wewe.
Na kuombea kwa ajili ya uponyaji. Kuza viungo vyao, kuza miili yao, kuza Baba vitonda wapate kupona. Tuna wale wako na majeraha ya miguu, ya migongo, ya mikono. Baba, kuza wapendwa wapate uponyaji. Tuna wale wamelala hawezi kuamka, waunganishe viungo vyao wapate kutembea. Baba, tutasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amina. Asanteni. Mungu amani awabariki, mtulize mioyo. Namba ya simu iko hapo, tutaendelea nanyi kuombeana. Mbarikiwe.